Studio hii ambayo itazaa watoto wengi na kuleta wana wa ufalme wengi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba uweke ulinzi juu ya vyombo ambavyo vitaenda kufungwa na watumishi watakao kwenda kufanya kazi na wahubiri mbalimbali watakao kuja kuhubiri na watu mbalimbali watakaotangaza matangazo yao. Ninaomba nguvu ya utukufu wako ikawaatamie katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ninazindua studio hii kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki vyombo hivi na watumishi na watangazaji na jengo hili. Na popote pale mlipo, wana wa Mungu mnaonisikiliza na wale mnaoniangalia katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Ninambariki Mungu kwa ajili ya kazi kubwa ambayo alianzisha na anaendelea kuikamilisha. Tulianza tukiwa hatuna kitu, leo tuna vitu. Tulikuwa wachache, leo tuko wengi. Ninambariki Mungu na Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo anazidi kupitia madhabahu hii kuokoa roho za watu, kuokoa wana wa Mungu na wana wa ufalme wanaongezeka. Mungu ubarikiwe, Mungu tukuzwe. Na ninaweka wakfu madhabahu hii, yeyote yule atakayeingia kutumika humu aone matunda ya kazi ya mikono yake. Mungu mbariki yeyote atakayeingia humu kuhubiri kwa ajili ya kuleta roho za watu katika ufalme wako. Ninaomba Mungu uzidi kuonekana na Mungu uzidi kutukuzwa kupitia chombo hiki. Ninawaambia wana wa Mungu waitumie Divine Radio kwa ajili ya mambo makubwa. Radio hii inafika kwa watu wote duniani kote kupitia mtandao wa Google Play. Ukiingia kwenye Radio Garden utaweza kutupata, na mahali popote pale ambapo unataka kutusikiliza kwenye app yetu, radio yetu inasikika online na YouTube inasikika live, na hapa tulipo tunaonekana ulimwenguni kote. Nambariki Mungu kwa ajili ya hatua kubwa ambayo imefanyika mahali hapa. Na wabariki watangazaji pamoja na meneja mpya ndugu Joshua. Historia hii ya haitaweza kufitika, pamoja na Busungu Leons ambaye hayupo leo, lakini kazi kubwa wamefanya, na nawabariki pamoja na familia zao. Mungu awabariki sana.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuruni sana wote ambao umetoka sehemu mbalimbali kwa kuja kuungana nasi kwa tukio hili muhimu la kuzindua studio zetu za Divine, ambapo unaweza ukatupata kwa 93.3 MHz. Kwa hiyo ni vizuri kama kutoka kuna ushauri wapi tuboreshe, tunakaribisha sana ofisini kuanzia Jumatatu ili muweze kutusaidia tuweze kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Popote mlipo, tunawashukuru kwa kuja, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Ni studio za kisasa, tulivyoanza sio hivi, ingawaji wengine tumekuja tayari studio zikiwa tayari, lakini tulivyoanza sisi sio hivi. Tunamshukuru sana Mungu, asanteni sana kwa kuja, lakini pia asanteni sana kwa support yenu ninyi kama wasikilizaji, kwa sababu tunaamini bila ninyi hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Asanteni sana, tunakaribisha ushauri kama jinsi meneja alivyosema. Kama kuna mahala ambapo mnahitaji tuweze kuboresha zaidi, na ukizingatia tunaelekea mwisho wa mwaka sasa hivi, ili Januari tuweze kuja vizuri zaidi, tunakaribisha maoni hayo pia. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa hiki ambacho tumekipata siku hii ya leo, maana ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu. Nina imani pia kupitia studio hii nasi pia tutaboresha zaidi kile ambacho utakisikia kupitia 93.3 kitakuwa ni bora zaidi. Tutafanya kadri ya uwezo wetu, lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wetu, mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemes, kwa sababu amekuwa nasi na sisi tunamwahidi kupitia studio hii tutafanya vizuri zaidi. Kikubwa zaidi ni kwako ambaye utakuwa unafuatilia 93.3 kwamba redio hii si bure. Kuna mengi ambayo tunayapata mbali tu na kusikia sauti zetu, lakini pia imekuwa ikifanya vitu vikubwa zaidi. Kikubwa tunawashukuru kwa ujio wenu na kuweza kusupport kwa hiki ambacho kimefanyika siku hii ya leo. Karibuni sana.
Amen.